Huu ulimwengu wa coaching.
Ndio.
Ya baada ya hapo ndo watu wakaja kusanuka kwamba kuna makocha na miaka 33, si miaka 40.
Ndio.
Sasa hivi kocha Gen Z anaisha miaka 45, 46 hapo. 50 huko tunakutem kama HD.
Kama tayari umeshazeeka.
Kwa asilimia 80 mpaka 85 kocha Romain Folz aliwahi kuwa kocha wa Mamelodi, aliwahi kuwa kocha wa Amazulu, aliwahi pia kuwa trainer wa Bordeaux ya kule Ufaransa. Anatajwa kashamalizana na klabu ya Young African, yeye pamoja na benchi lake, kwa sababu jamaa anatembea na assistants watatu kama sio wawili.
Ndio. Yeah, jamaa kwanza ukisoma profile yake ile ni mtu ambaye kwanza ni ana elimu kubwa sana ya mpira, sababu hata alipokuwa huko Algeria alikuwa ni kama football sporting director wa hiyo klabu ya Algeria. Nimesahau ni klabu gani, lakini kabla then kipindi Mamelodi wanamfukuza wana Roland Mokwena na wanaondoka, walimsajili kocha, walimchukua kocha wa South Africa
Yeah. Anaondoka wakati Mangisi Manqoba.
anaitwa Manqoba Mngqithi. Then akaongezewa Romain Folz kama assistant coach ambaye alikuwa mentor, lakini ukiangalia ambaye alikuwa anatoa zile ideas za mpira alikuwa ni Romain Folz, unaona.
Yeah.
Na kama anavyosema kweli ni kocha wa kisasa.
Yeah.
Hata ukiangalia interviews zake anavyoongea, namna yake ambavyo anapenda timu yake icheze, na yeye ni mtu agusa achia, twende kwao.
Yeah. Okay.
Ya, kwa sababu mazoezi yake mengi utakuta ni unasikia anaongea control and advance, yani tuliza mpira alafu sogea nao mbele, unaona, ndo mazoezi yake. Sasa inawezekana Young Africans kuanzia msimu ujao labda wana project ambao labda wanataka kuitengeneza, wanataka labda sasa waitoe hii club kutoka kwenye klabu ambayo inaendeshwa kama klabu ya mpira, then waangalie kama labda inaweza kuwa klabu ambayo inaweza inanufaisha klabu zingine za Afrika au hata kuuza wachezaji nje, kwa sababu ukiwa na kocha kijana kama huyu anakuja analeta mawazo mapya ya mpira wa kisasa, inamaanisha wachezaji ambao unakuwa unawatengeneza kwenye ile misingi ya kuweza kushindana katika sehemu nyingi duniani.
Yeah.
Unaona, tumeweza kuona Mamelodi namna ambavyo wanacheza, unaona hata mashabiki wa mpira ambao sio wa Afrika, labda wazungu, si ndio, au watu wa Amerika au wa Asia, unaona wanawafurahia kwamba wanacheza mpira mzuri, ni kwa sababu ule mpira ambao wanaocheza ndio mpira ambao unatazamwa zaidi duniani na ndio makocha wakubwa wengi duniani wanatumia aina ile ya mpira.
Yeah.
Kwa hiyo inawezekana labda Young Africans msimu ujao kuna project wanataka waitengeneze kwamba wanataka waikuze brand ya timu iwe timu kubwa ambayo mchezaji akitoka Yanga na hakika ana uwezo akaenda labda Al Ahly akachallenge, anaweza hata akatoka akaenda nje ya nchi akachallenge, kwa sababu tayari alikuwa ameshajengwa kwenye ile misingi ya nini ya mpira wa kisasa.
Fikia levels ya kufundishwa na yani timu kubwa kwa na kocha kijana mdogo kiasi hichi, kwa sababu ukiangalia ni mdogo lakini profile ni kubwa. Vilabu walivyopita in case, kwa sababu asilimia 85 ni nyingi, ni nyingi sana.
Ndio. Yeah, ni nyingi.
Kwa hiyo kwenye kugeza hapa unaweza kufanikiwa. Kwenye vilabu ambavyo umepita, kapita Golden Eagles kama assistant manager.
Ndio. Ndio.
Hii ni huko Golden Eagles of course ni kama assistant manager. Eagles ni huko Australia.
Ndio.
Yeah, baada ya hapo ambaye kocha mkuu alikuwa ni Sebastian Desabre.
Yeah, okay.
Baada ya hapo akaenda akawa kocha mkuu Western Virginia. Alikuwa ni kocha mkuu pia wa I mean assistant manager timu ya taifa ya Uganda. Kipindi hiyo timu ya taifa ya Uganda inafundishwa na Sebastian Desabre pia, ambaye Sebastian Desabre alikuwa ni ambaye hivi sasa ni kocha mkuu wa timu ya taifa ya Kongo.
Ndio.
Alafu baada ya hapo aliwahi kufundisha Pyramid kama kocha msaidizi, lakini alishawahi kufundisha Beckham Chelsea kama kocha mkuu.
Sawa sawa. Okay.
Alafu aliwahi kufundisha Ashanti Gold ya Ghana kama kocha mkuu.
Ndio.
Alishawahi pia kuifundisha Kamos Mui kama kocha msaidizi. Kipindi yuko Ashanti Gold hiyo ni mwaka 2021 na hakukaa muda mrefu sana.
Ndio.
Aliondoka mwezi Mei kama mwezi mmoja na nusu.
Ndio.
Alafu alienda akawa kocha msaidizi wa timu ya taifa Mauritania. Hii timu ya taifa Mauritania kipindi ile ni kocha msaidizi inafundishwa na Didier Gomes da Rosa.
Ndio.
Hapo Didier Gomes katoka Simba.
Yeah.
Sawa?
Ndio.
Ya, alafu akaja sasa South Africa, maisha yake akaanza South Africa rasmi.
Yeah.
Kaifundisha Township Rollers.
Ndio.
Hapo nazungumza kusini mwa jangwa la Sahara, Township Rollers Botswana hiyo. Alafu akaifundisha Marumo, sasa akaingia kwenye soko la mpira wa South Africa pia, Marumo Gallants ya South Africa, Amazulu.
Yeah. Ndio. Ndio.
Alafu akawa kama kocha mkuu.
Ndio.
Baadaye akaja kuwa sporting director wa Amazulu.
Ndio.
Alafu baadaye akaenda mwaka juzi 23 hiyo akaenda akawa kocha mkuu wa Horoya.
Yeah. Yeah.
Alafu baada ya hapo aka step down. Hakai sana kwenye vilabu jamaa.
Hakai sana.
Yeah, kwa sababu kocha Oroya alikaa kwa miezi miwili, Agosti mpaka Oktoba.
Ndio.
Alafu akatoka akaenda akawa FIFA Performance Manager kwa ukanda wa Afrika.
Ndio.
Anakula mashavu mpaka hayo makubwa.
Yeah.
Yeah, baada ya hapo akawa kocha mkuu sasa wa kocha msaidizi sasa wa Mamelodi hii hapa ya Miguel Cardoso.
Mamelodi, yeah. Yeah, kabla Cardoso hajaja sasa.
Kabla Cardoso hajaja.
Yeah.
Yes, lakini pia baada ya hapo klabu ya mwisho Machi 14 ilikuwa ni Olympique Akbou,
Ambayo ndo alikuwa mkurugenzi wa michezo.
Sporting Director.
Yeah. Kwa hiyo unaweza kuona profile yake ni kubwa. Yani vingi sana kwa sababu unajua wenzetu sasa hivi mpira wanaamini kwenye elimu zaidi kwamba unajua unaona kocha ambaye tayari ana uwezo wa kuwa kama sporting director, anaweza kuwa kama performance manager, si ndio?
Kocha mdogo lakini vilabu ni vingi. Yeah.
Anaweza kuwa kocha mkuu, kocha msaidizi, inamaanisha ame specialize kwenye field nyingi kuhusiana na mpira. Ndio maana nasema inawezekana labda Young Africans wameona kwamba labda msimu ujao kuna project, kuna namna wanataka waitransform Yanga kutoka kuwa yani kutoka kuwa klabu ya mafanikio ya muda mfupi iwe klabu ya mafanikio ya muda mrefu.
Yeah.
Yani waikuze, watengeneze identity kwamba mtu yeyote duniani akisikia Yanga anajua Yanga ni kitu fulani.
Of course.
Kwa hiyo ni namna tu ya kuangalia kama taasisi mna project zipi. Mimi binafsi ndo nimewaza hivyo kwa sababu ndo maana nikatolea mfano Mamelodi. Yaani ukitaja Mamelodi sasa hivi duniani wanajua Mamelodi ni timu ya aina gani, inacheza mpira gani.
Mimi wasiwasi ni discipline za wachezaji wa Tanzania, hasa vilabu vikubwa.
Na mimi wasiwasi wangu ni huo huo.
Huyu jamaa kazaliwa 1990.
Yeah.
Mdogo sana.
Mdogo sana, inawezekana hata Chama ni mkubwa kabisa, ni bro wake au Aucho, Babu Kaju.
Yaani kwenye Babu Kaju, Mkude.
Wote inawezekana ni mabro kabisa, unaona.
1990 kwenye hawezi kudoubt kwenye uwezo wake. Hawezi kudoubt kabisa kwa sababu tunazungumza leo Fabian Hurzeler yuko pale Brighton, anamfundisha James Milner, mzee kabisa.
Hawezi kudoubt. Yeah. Na mzee
Vincent Kompany anamdirect Thomas Muller.
Unaona yule Julian Nagelsmann kipindi yuko Bayern, si ndio alikuwa na miaka 30 na ngapi.
Na Griezmann, yeah, anammanage Thomas Muller.
Kwa hiyo unaona. Kwa hiyo ni kwa wachezaji wa Kiafrika, mimi amini wa Kitanzania sina wasiwasi sana labda na issue za discipline na nini. Sasa hivi kidogo maokoto yanaingia nini kidogo, mchezaji vibuli vibuli vinapungua, unaona, kwa sababu anajua akizingua tu ulaji wake unaondoka hivi. Wasiwasi wangu upo mkubwa upo kwenye maelekezo. Unajua mpira wa kisasa una maelekezo mengi sana, unaona. Oh.
Unahitaji kufuzu makundi mara ngapi ili utengeneze standard ya kufuzu robo finali?
Eti
Kwa sababu kuna muda pia.
ndio.
Yes, kuna time scale kwamba bana makundi back to back mara 4 au back to back mara 5, hapo tayari ushatengeneza standard kwamba hata tukienda kwenye group stage wale ambao uko nao wao huenda kuwa wanang'ang'ania nafasi ya pili au nafasi yoyote tu, lakini nafasi yako ya kufuzu ipo, ile ya kwanza ya pili ipo.
Yeah. Ndio. Ndio.
Kama Simba sasa hivi, yaani Simba tunaenda kimataifa kwenye kundi lake, awe Ahali, awe AS Vita, awe Chuma Melody, awe Al Hilal, labda kundi moja.
Okay. Ndio.
Regardless kitu gani kitatokea, watu wanaamini mnyama makundi anatoboa hata kwenye situation ngumu kiasi gani.
Atatoboa tu. Yeah.
Kwa hiyo wale watatu watakuwa wanaambiana wao nani atachukua, ataungana na mnyama.
Yani of course ni kitu ambacho amesha prove kwa sababu mtu anaweza kaisi labda unatengeneza fikra hamna. Simba ameshaingia kwenye makundi magumu kabisa na kina Al Ahly zaidi ya mara moja mara mbili, wakina AS Vita na akaongoza kabisa kundi.
Oh, yes, yeah. Na akatoboa. Of course, ndio maana nakwambia Yanga anahitaji kufuzu makundi kwa muda gani?
Unaona?
Kwa sababu iliyopita ameshia makundi.
Yeah.
Na ukishia makundi na msimu uliopita ulishia robo, ina maana pia unakata ile rhythm, unabidi uanze tena mwanzo.
Yeah, rhythm ya ndio.
Sawa? Kwa mfano Simba sasa hivi labda akashindwa kufuzu hatua makundi.
Yeah. Yeah.
Sawa, sasa anaanzia hatua ya pili.
Ndio. Yeah.
Msimu unaokuja wa CAF akafuzu, akashindwa kufuzu makundi labda.
Ndio.
Na msimu huo unaokuja pia akashindwa
Akashindwa kufuzu.
makundi.
Yaani akashindwa msimu huu na ule unaofuata.
Yaani misimu miwili mfululizo akashindwa kufuzu makundi.
Hapo sasa si
Wanakata ile rhythm ya kusema kwamba malengo ni wanabidi warudi tena kwenye meza waseme malengo sasa hivi makundi kama Yanga.
ni sehemu fulani. Ya
Kwa hiyo
na lazima kuna factors za zinasababisha hizo, lakini mimi nahisi kwa timu hizi za Tanzania zinavyozidi kukua, hatusikii wana matatizo ya kifedha kama labda baadhi ya timu kama Wydad unasikia wana shida za kiuchumi sasa hivi, si ndio?
yeah. Of course. Yeah.
Au kina Zamalek kipindi fulani. Simba na wenyewe hujua kusikia na matatizo ya kifedha, unaona, hujua kusikia wameshindwa kusafiri au hawajalipa wachezaji wao.
Yeah.
Zitakuwa vifigisu ndani kwa ndani, lakini Mwisho siku utasikia kesi TFF wala wapi, unaona. Kwa namna timu zetu zinavyokuwa hizi, sidhani kama kuna excuse yoyote ya kusema kwamba tulishindwa kufuzu makundi.
Okay.
Hasa hasa kwa Simba ambaye anaanzia hatua ya pili. Unajua ukianzia hatua ya pili inamaanisha hatua ya kwanza wanakuwa wale timu ambazo zina ubora wa chini kwenye coefficient ya CAF, si ndio? Wameshatoana wenyewe wadogo wakuja kukutanishwa na wewe ambaye tayari upo pale umetulia, unaona. Kwa hiyo tayari hapo unaona wameshakutengenezea urahisi wa wewe kufuzu makundi. Sasa same way kwa Yanga, ukiniuliza ni muda gani ambao labda Yanga wanatakiwa wa set standard, mpaka pale ambapo itafikia Yanga anaanzia hatua ya pili, hapo ndo utakuwa tayari umesha set standard kwamba kwa makundi ni kitu cha kawaida.
Baada ya Yanga kubeba ubingwa wa Confederation, alianzia hatua ya pili. I mean kuingia finali ya Confederation, alianzia hatua ya pili.
Alianza hatua ya kwanza.
Alianzia hatua ya kwanza.
Yes. Yanga je kuanzia hatua ya pili?
Really?
Hajawahi kabisa.
Basi.
Zote anaanzia hatua ya kwanza. Kwa hiyo ni stand, yani siku ambayo Young Africans ataanzia hatua ya pili, pale atakuwa amesha set standard kwamba mimi ni makundi kwangu ni uhakika. Lakini tofauti na hapo bado anaendelea kuset hiyo standard yake.
Sema hii hapa hii ya kuanzia hatua ya kwanza kidogo pia ina effect kwa sababu sio siku zote utapata timu mchekea. Kuna siku utajichanganya utakutana na mkubwa ambaye yeye mwenyewe
Anataka hiyo makundi.
anataka group stage.
Kwa hiyo
Hasa msimu huu nadhani kuna mmoja atadondoka pabaya. Msimu huu wakubwa wengi wako hapo hatua ya pili. Sio tu CAF Champions League, hata shirikisho pia. Hawa Azam na Singida.
Wawe makini tena, ukizingatia na wao hawana ubora wowote mkubwa kwenye zile coefficient za CAF. Unaona kabisa itakuwa ni issue nyingine nzito. Kwa hiyo
Alafu Sleeping Giant wengi wapo Confederation. Sasa hapo kwenye huyo ambao amepita, kama sio Celestine Ecua ni yule kiungo Conte kutoka kule Sfaxien.
Hapo sana sana labda atakuwa ni huyo kwa sababu Ecua makubaliano ya kwanza alikuwa na Young Africans. Ilikuwa tayari tangu
Ambao Simba pia aliingia na Simba pia ndo alianza kwa Celestine Ecua, sio Yanga.
Sasa unajua hiyo amesema amepita naye pia. Mambo ya airport.
Si ndio hivyo?
Ndio
Sasa hiyo alikuwa anasubiria mpunga uwekwe, alafu mambo mengine yaendelee.
alafu yaendelee, lakini sasa mpungo hujawekwa, watu pia wamepita.
Kama sio Celestine Ecua ni yule Conte, kwa sababu Yanga pia ameingia kwenye deal la yule Conte.
Tuendelee kusubiri, sababu mimi naamini kwenye usajili kama huyu Simba na Yanga hivi vitu havitawahi kuja kuisha, kwa sababu haikati ndio hivyo.
Sema hii inakata sana hii.
Kuna Yanga ishalalamika kipindi cha Morrison, ametukimbia sio ametuibia.
Hii kama
Kikwete akasema jamani.
Yani inakata kwa nini? Kama kumsajili mchezaji lazima maamuzi yatengenezwe, tuna watu milioni 4. Mtakosa kila mchezaji. Kwa sababu wenzenu ni haraka tu.
Sasa inategemeana, inawezekana kwa sababu Young Africans nao washanyang'anywa mchezaji hivyo hivyo pia.
Unategemea mchezaji unanyang'anya kwenye mazingira gani? Kunyang'anya mchezaji airport ni uzembe uliopitiliza. Ila kunyang'anya mchezaji kwa sababu maamuzi yanatakiwa kutoka kwa bosi, huo ni ubepari uliopitiliza pia.
Sasa wewe jua inawezekana mmenyang'anywa mchezaji mbovu. Unajua hizi ndio bawa hizi timu. Inawezekana ukaona mnaona Fali mmetunyang'anya mchezaji, kumbe mmechukua mchezaji mbovu.
Majeruhi kila siku.
Unaona au maje. Kwa hiyo hivi ni vitu nahisi kwenye mpira wa Tanzania ni kawaida. Mheshimiwa Rais mstaafu Jakaya Kikwete aliwaambia wana Yanga siku ya Yanga Day ilikuwa 2021 kama sikosei. Akasema hivi vitu havijaanza leo, sisi tumekuwa tunaiona Yanga na Simba wanaibiana wachezaji. Kama wamewaibia na nyie tafuteni mmoja pale kwao, iba. Ndio mpira wa Tanzania ulivyo hivyo, usikae kinyongo na alamika kwamba sio nini. Kwa hiyo mimi nahisi tutegemee sana kuona hizi mbanga za kuibiana wachezaji zikiendelea sana kwenye ligi yetu, kwa sababu hizi timu zina visasi sana, kila mmoja anapenda kumuona mwenzake ana huzuni sana. Kwa hiyo hata kama tunachukua mchezaji mbovu, lakini acha kwanza tukuibie, ujisikie vibaya, alafu baadaye tutajuana huko mbele.
As long as mimi sijalipa, inakuuma vipi fedha? Sijalipa fedha kwa mchezaji.
Mchezaji anakuwa ana shida kwa sababu